Zuchu kuzaa watoto wanne mapacha kumzalia Diamond Platnumz Simba baba lao. Mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado hujasubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Bongo Bongo kuna vituko vingi sana hususan kwa mwanadada Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa. Leo tena ameweza kuibuka kwa mara nyingine, anasema kwamba sasa hivi ni wakati sahihi wa yeye kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hii kwake ndiyo itakuwa zawadi kubwa sana hususan kwa mafansi wake, lakini pia kwa mafansi wa Diamond Platnumz. Lakini pia siku ya juzi Zuchu alizua mjadala mkubwa sana hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na ile kauli yake ambayo alizungumza kwamba yeye anajivunia kuwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mwanaume wa kwanza ambaye alimtoa bikira yake. Sasa leo Zuchu tena ameweza kuibuka tena na kauli nyingine ya kusema kwamba yeye atakuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa kumzalia mwanamuziki Diamond Platnumz watoto mapacha kwa mara moja, na hii anasema kwamba anataka avunje rekodi ya wanawake ambao kuzaa na Diamond Platnumz, lakini yeye sasa hivi anasema kwamba yeye ndiye atakuwa marukia au mke bora kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kama Mwenyezi Mungu atamjalia akamzalia Diamond Platnumz watoto wanne mapacha, na anasema kwamba hii pia itakuwa ni zawadi kwa lebo yake ya WCB, lakini pia kwa uongozi mzima wa WCB, lakini pia itazidi kumuongezea heshima ya yeye kuendelea kuheshimika katika safari yake hii ya muziki, lakini pia katika safari yake ya mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz amefanikiwa kuzaa na wanawake watatu. Mwanamke wake wa kwanza kabisa ni Zari the Boss Lady, ambapo kule alifanikiwa kuzaa naye watoto wawili, na Hamisa Mobetto pia naye ni miongoni mwa wanawake ambao alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja, na baada ya hapo Diamond Platnumz alidondoka mpaka pale nchini Kenya 254 akafanikiwa kupata mtoto mmoja na mwanadada ambaye ni marukia kweli kweli, Tanasha Donna. Sasa Zuchu yeye anasema kwamba sasa hivi ni zamu yake yeye kumletea Diamond Platnumz watoto wanne mapacha, na hii pia kwake anasema itakuwa ni heshima kubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz ndiye aliyemtoa usichana wake na ameplay part kubwa sana kwa upande wa Zuchu, na mpaka sasa hivi Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wakina dada warembo kabisa ambao wanaupeleka mziki wa Bongo Flava hususan kwenye level mbalimbali. Lakini pia Zuchu amefunguka vitu vingi sana namna ambavyo amekuwa akitunzwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akimsimamia katika shughuli zake za mziki na mziki wake umezidi kuteki over hususan kwa hapa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anasumbua sana hususan kwa upande wa kinadada. Amekuwa ni mwanadada ambaye anaandika nyimbo, lakini pia ni mtunzi wa mashairi mazuri, na pia Zuchu anatamba na kibao chake kipya kabisa ambacho kinaitwa Hani Hani. Kwa hiyo tutarajie kuona Zuchu akimzalia Diamond Platnumz watoto mapacha wasiopungua wanne. Hii amezungumza akimaanisha kwamba yeye amekwisha mwomba Mwenyezi Mungu aweze kumjalia ili aweze kuzaa watoto mapacha kwa ajili ya kumpa heshima mwanamuziki Diamond Platnumz. Mtoto wa Bi Khadija Kopa huyu amekuwa na maneno mengi sana ambayo yamezidi kuwapa furaha mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada huyu ambaye anatamba na Kibao chake kipya kabisa ambacho kinaitwa Hani Hani. Kiukweli mwanadada Zuchu sasa hivi ndiye malukia mpya wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo Zuchu amemuahidi mwanamuziki Diamond Platnumz kutimiza hiyo ahadi ya kumzalia watoto wanne mapacha, na hii itakuwa ni rekodi ya kwanza kabisa kwa mwanadada Zuchu kuweka wazi namna ambavyo ataendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili amjalie Zuchu aweze kuzaa watoto hao wanne. Hii ni dhahiri kabisa kwamba, na kama mnavyofahamu mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa na mwanamke kwenye mahusiano bila kuzaa naye kwake huwa ni ngumu, lakini Zuchu ameamua ajisacrifice ili aweze kumzalia mwanamuziki Diamond Platnumz watoto wanne mapacha. Na hii pia tangu mwaka jana Zuchu amekuwa akitafuta mtoto na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa ni wakati sahihi wa Zuchu kufanya kweli ili kuhakikisha anatimiza ahadi ambayo amemuahidi Diamond Platnumz ya kuzaa naye watoto hao wanne mapacha. Lakini pia na wewe mtazamaji unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na mwanadada huyu Zuchu. Kama ambavyo umeona picha hiyo, ameamua kuonyesha kwamba anatamani sasa kupata ujauzito. Waswahili wanasema ukishindana na muda au ukishindana na ukuta basi utaumia. Lakini kikubwa zaidi mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata notification.